Msiba wao ukawa mazonge, ikawa si ibada. Leo tuangalie tunavyofurahi. Mtu anafurahi mpaka anasema nimeweka nadhiri mie, furaha yangu nguo hizi nivue zote, na leo nitazivua na watu wataniona. Pengine imani zetu zinabadilika kwa kitu tu. Kuna mzee mmoja, sitaki kumtaja kwa jina, na ametokezea, katokezea mtu anamwambia, alikuwa yuko kwenye maskani za vijana, maana hizi maskani za vijana huwa zina ubishani sana, lakini kuna wazee wanapenda kukaa na vijana, tena si kwa kuwa nasihi, kuna vizee wanaitwa sugar daddy, na hata hawa wakorofi waimbaji wakaimba masikini sugar daddy, shikamoo haitaki. Sasa kuna unaweza ukamkuta mzee checkbobu, nywele anakata mayo, mtu mzima bwana, huamini bwana, mkanda mpaka hapa, huwezi kuamini bwana kabisa. Maana anautaka ujana, anaufukuzia ujana na ushamkimbia. Maana hata kikoga kama hana taula mtihani, maji yote yanakaa hapa, nusu ndoo nzima yamo humo kwenye uso. Lakini ukimuona huamini, anadunda. Hasa hasa sehemu za mjini huko unaweza ukamwona mzee, wewe huamini kama mzee. Lakini vijana, baba Ishola anasema mzee anajipenda huyu. Bwana mzee anajipenda huyu bwana. Huyu mzee bwana anajipenda kweli kweli bwana. Tena yule bwana sawa na imamu wetu bwana. Tena anaweza kusema imamu wetu mzee kuliko yule. Bwana we. Yule imamu wetu, yule sikazeeka kwa dini tu bwana. Kwa nini ilikuwa kama hivi ingekuwa bomba tu. Mabishano kama haya. Basi mzee kakaa na vijana, ndio unajua tena apate sigireti umo agaiwe. Wamo namna hiyo wazee. Maana wao wenyewe hawayawezi. Ndio ile safari ya Miraji alikwenda na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akakuta bibi kizee anachukua mzigo. Kila akichukua mzigo ule mzigo wenyewe hauwezi, anauchukua unafika mpaka kifuani, haujafika kichwani anapoweka, anauteremsha chini, anajaliza zile kuni, anaongeza. Akiongeza sasa uko magotini, hauwezi, anaurejesha tena, anaongeza. Haya yalikuwaje? Huyu ndo nani? Anaambiwa kutakuwa watafika, kuna wazee watafikia uzee, watakuwa hayawezi yale ya kufanya yale waliokuwa wakiyafanya vijana, wao watakuwa wanatia krosi. Na wamo wazee wa kutia krosi, na vijana na wao krosi inawaingia. Na hasa hasa sipendelee kuzungumza sana kina mama, lakini maana tukiwazungumza wanachukia, lakini tunakwambieni sisi tumeambiwa tukupeni nasaha. Mzee unamkuta bibi, unaweza kumkuta bibi kizee lakini ana hina. Kati ya hina na piko kaona ajabu wewe. Kabisa. Basi huyo hayawezi tena. Basi wallahi anaweza kutia cross. Othmani njoo. Unasemaje? Unamtaka yule mtoto? Sema kama yule ana taabu siku hizi. Hapa ndo anapozungumza, we sema unamtaka. We mbona hivi weye? Bibi bwana we achana nayo hayo, tunayaogopa bwana hayo mambo. Lawama wakati mwingine, kwa sababu akija akankataa itakuwa nitapakaziwa. Wanaogopa kupakaziwa tu kwa vijana. Wanaogopa kupakaziwa tu kwamba ulimtaka fulani kakukataa basi. Hawaogopi dhambi hivyo. Pale bibi atamtilia ndogo ndogo, anamwambia hapa mia filmia, hapa kafika kutwa yuko hapa. Niachie huo mdogo mdogo wangu na kwake yeye tu basi. Nipe huo kutia cross mimi. Kwa hivyo anaachiwa mdogo mdogo, kwa maana anaachiwa hela hapo. Anatia mfukoni bibi mzee. Basi akija anambia mwenzio kakupenda, hajiwezi. Kaja hapa anatetemeka. Mzee anatia cross, anatia cross maneno yake ya kijahili. Na yule mwanamke akimtizama huyu mtu mzima, anambia we tena la mwisho anamfungia vipi? Anaambia we regea tu. Mimi ukiniona hivi sasa hivi nimejenga nyumba, nimefanya hivi, ukasikia hapa mtaani natajika. Basi nilikuwa mwenzio mambo ya kuolewa olewa pia alikuwa ghali kwangu. Watu kama hawa ndio walioniinua mie. Na wewe utatajirika lini wewe mtoto? Utapata kujulikana. Hebu fanya vitu vieleweke. Wewe peleleza hicho kiguo toka uliponunuliwa kwenu ndio hicho hicho.
Sasa huyu akishakupata nguo, kila kitu, atakuhudumikia mambo mazuri. Sijui naogopa mimba, atamfundisha mpaka dawa za mitishamba za kienyeji. Kuna miti sisi tulikuwa tunatumia. Maana sasa hivi niko kwenye siku zangu. Hilo dogo tu, chukua limau kamua. Wahuni kweli kweli. Kwa hivyo anapewa mikoba yote, lakini leo akuchukue. Kumbe kwa kuwa yeye kashachukua dau. Kwa hivyo mwisho wake anasaidia mambo yale ya uovu. Kwa hiyo hapa na yeye anachukua, wanagawana dhambi hizi. Wazee tunawaambia haya na wengine wanaosaidia haya maasi. Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan wattaqullaha inna Allaha shadidul iqabi. Hayo ndiyo maneno ya mtukufu Allah subhanahu wa ta'ala, mfalme wa wafalme. Anasema saidianeni katika mambo ya wema na kumcha Mwenyezi Mungu. Hebu tizama mfano wake Mwenyezi Mungu. Anasema wataawanu ala albirri wattaqwa. Hii birri ilikuwa ishatosha, hii ndo mambo ya kheri, haya ndo mambo ya wema. Kwa nini aigogoteze na takwa? Kwa sababu mtu anaweza kufanya mambo ya kheri lakini akawa si mcha Mungu. Makafiri si wanafanya huko? Wanafanya eti wanawasaidia watu, mambo yao yanaonekana biri ya wema, lakini takwa hakuna, hawamwogopi Mwenyezi Mungu, wanafanya kwa sababu ya dunia yao. Basi wasifike duniani, na Mungu anawapa duniani, anawasubiri akhera aende akawadhibu. Ndio maana akaweka maneno mawili yenye kufanana uzito wake, wataawanu ala albirri wattaqwa. Hii birri ilikuwa ishatosha, lakini Mwenyezi Mungu akagogoteza wattaqwa, kwa sababu mtu anaweza kufanya wema kwa ria vile vile, ria annasa, wa kuwaonyesha watu. Ndio maana ikagogotezwa wattaqwa. Wala taawanu ala alithmi wala udwani. Ithmi peke yake ilikuwa ishatosha, wala msisaidiane katika mambo ya madhambi, msisaidiane kwenye mambo ya madhambi. Kwa nini Mwenyezi Mungu aseme wal udwani? Haya madhambi peke yake yanatosha kuwa ni wadui, lakini mtu anaweza kusaidia kwenye jambo la dhambi halafu akaona ni jambo la kawaida, ndio ukawekwa neno la uadui mbele yake, ili kujua kwamba vile vile ikiwa kama anaiona dhambi, maana wakati mwingine mtu anaona hii si dhambi, lakini wakati mwingine atakwenda kwenye uadui. Kwa mfano, kuna jambo moja ambalo watu wanaweza kuona si dhambi, na ndio kesho kutwa sikukuu inakuja, Idi kesho kutwa, Mwenyezi Mungu akituwezesha tuwe Idi ya salama. Kwa mfano jambo gani? Ubakhili. Ubakhili linaonekana ni jambo la kawaida. Mtu anaweza kuwa ni mtu anajishughulisha sana na dini lakini akawa bakhili, lakini unakuta huo bakhili ndio katika hiyo waludwani pamoja na wadui. Ubakhili, albakhili adu Allah, bakhili yoyote ni adui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wengine humu sikukuu yote hii hasemi angalau ajipinde, angalau awapelekee watoto wake mchele wa Mbeya, wallahi watapeleka mapembe. Kuna wengine ugali wa muhogo. Mabakhili kweli kweli ya Mungu. Kuna watu mabakhili, wale wanawake washakonda kwa wanaume mabakhili, na anaona nimejuta kuolewa mie, kumbe kuolewa kwenye ndo hivi. Hakuna hata siku moja mwanamke huyo alopata angalau juisi na watoto wake, hakuna hata siku moja mwanamke huyo alokula ndizi mbivu angalau kwa wali kidogo, hakuna hata siku moja alokula wali kwa papai. Kila siku jamaa maisha magumu na kibaskeli chake kibovu, yeye maisha magumu tu. Wacha uzembe huo. Uislamu unataka watu wawe na afya nzuri, na afya nzuri ina maana watu wale vyakula vizuri. Ya ayuha nnasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Shekhe, ukatie nyama bwana, usije ukajidai mafuta yenyewe, mafuta yanafanya pressure haya. Na ukamchukua nguru ukenda ukamfungia mke kipande cha nguru ukakifunga na uzi, tena kwa ukali, wiki nzima hicho, wiki nzima, na hakijatiwa kwenye mchuzi, hakijawekwa kwenye mchuzi. Wallahi wamo watu humu mabakhili. Ukisema unaapa, mbona unaapa shekhe, una uhakika? Kwani sote tutakuwa sawa?
Pengine hao ni wazungumzo wa maumu. Tatizo la ubakhili, watoto nyumbani hawana afya nzuri kwa mijana dume mibakhili. Yeye bakhili tu, samaki wa kipande hanunui. Akiambiwa shilingi 3,000 huyo anapinda kona. Shilingi 3,000 huyo, nenda mwenyewe pwani basi. Basi tena imekuwa sababu atapata kukimbia, hasemi angalau basi nipunguzie 2,800. Kwa ule ubakhili alionao. Jamani, tule vizuri. Enyi watu, kuleni vizuri tena vya halali, vile ambavyo aliokuruzukuni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msifate nyayo za shetani. Ina maana moja katika nyayo ya shetani kuwa mbakhili. Watu wawe na afya nzuri. Mkeo anakuhudumikia, yuko nyumbani, bado unafanya ubakhili. Mwanamke unamkuta kakonda, na mtu Mwenyezi Mungu anamjalia riziki anapata. Hatari kweli kweli. Tunarejea kisa cha yule bwana ambaye amekaa na vijana, tupo pamoja. Basi yule bwana wakatokea vijana pale, unajua kwenye vijana kuna mambo mengi. Kijana mmoja akaja akasema, anaambia vijana wenziwe, atoweza kuichukua shilingi 10,000 hii kwa kutumia sehemu ya katikati baina ya makalio yake mawili, akaichukua niweka kwenye mchanga hapa naisimamisha, akaibana pap, akaichukua bila ya nguo yake huyo huyo yake. Oh. Mzee aliona vijana na nenda we, nenda we, mimi ile siache. Ambia nyie vijana nini nyie? Mie pamoja na kwamba ndo mnaniona mzee, leo hapa naichukua hii. Mzee alizipapatua nguo, ujahili umemshika. Kazipapatua nguo, kamwambia zikamate hizo. Kampa kijana kazikamata. Mzee akainyatia shilingi 10,000 imewekwa kwenye guta la mchanga, ikawekwa pale, ikasimamishwa hivi. Basi mzee alikwenda taratibu, akenda akaibaka hivi kama nzi alokamata, kama paka alokamata nzi. Ta akaibana hivi, yuko utupu, hana nguo hata moja. Akaichukua akaondoka naye, akaibana hivi. Tena anakwenda anasema mtaniweza wapi mimi? Na huwezekani kweli. Hatari kweli kweli, imani watu zima watoka. Sikwambii tena, ndo mwanamume huyu ano akili, arrijalu qawamuna ala nisai. Sikwambii tena mwanamke amuone mtu pengine kenda dukani, maana wanaume ndo walivyo wengine, huenda pale dukani hana kitu volofa, pesa yenyewe pengine za watu, na kashamwona mwanamke pale, atakwenda funua pochi hivi ili amrushe roho. Alo, kitu kiasi gani? Kitu fulani, nipe hicho, nipe na hicho, huku anamtizama yule mwanamke, na mwanamke naye jicho lote liko kwenye pesa, anaona nitazipata zile, nitazipata zile. Kumbe mitapeli kama hii haipo. Wanaume matapeli. Muda umefika inshallah. Kwa hivyo tutaweka kwa idhini ya Mwenyezi Mungu tutaweka balance, mabano. Inshallah kisa hichi tutakuja kitoa safari ijayo, au tukimaliza leo inshallah. Waumini,